Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuanze sasa na vipi Umar bin Khattabi alimuweka Kaabul Akhbar ambaye ni kiongozi na padri na mwalimu wa dini ya Kiyahudi, alimuweka juu ya mabega ya maswahaba. Naam, huyu alikuwa ni tabi'i, alisilimu katika zama hizi za Umar bin Khattab, lakini akawa ndiye mwenye mamlaka makubwa ya kupewa uamiri, ya kupewa madaraka ya hata kutoa fatwa katika zama za Umar na katika zama za masahaba wakubwa wa Waislamu kwa amri ya Umar bin Khattab. Na itakumbukwa kwamba Umar bin Khattab ni khalifa wa pili wa Waislamu walio wengi. Kwa hivyo huyu bwana alilazimisha lazima huyu Kaabul Akhbar awe ni kiongozi wa kutoa fatwa na fiqhi. Kwa hivyo ikiwa fiqhi ya Umar bin Khattab ilikuwa na athari na mawazo ya Kaabul Akhbar, ndiyo manake tukasema kwamba fiqhi ya Masunni kwa hakika ilifundishwa na Kaabul Akhbar kwa amri ya Umar bin Khattab ambaye ni khalifa wa pili wa Waislamu. Ukisoma katika kitabu cha Al-Muwatta cha Imam Malik bin Anas ambaye ni imamu mkubwa wa Ahli Sunna wal Jamaa, katika mlango katika kitabu al-Hajj, yani hichi ni kitabu al-Hajj, katika mlango wa 24 hadithi nambari 82. Nitasoma hadithi hii ili kuthibitisha yale tuliyoyasema mwanzo kwamba Ahli Sunna wal Jamaa ni dhehebu lililoanzishwa na Mayahudi na Manasara, na mafundisho yao yatokana na Mayahudi na Manasara. Ndio tukasema siku ile wao wanakuwa wanasema Abdullah bin Saba ikaanzisha dhehebu la Kishia, lakini hawana dalili hata moja kwamba Abdullah bin Saba yuko katika sanadi ya riwaya yoyote ambayo inafundisha jambo lolote la kifiqhi au la kiitikadi katika dhehebu la Shia. Tuliwaambia hayo zamani, lakini kwa sababu ni akili zao ndio kama tunavyozijua, shule ndiyo ni ndogo sana, wanakuwa hawajui nini wanachokisema. Lakini sisi twaeleza wazi wazi na kinaga ubaga namna gani Mayahudi na Manasara walivyoshiriki katika kutengeneza aqida za Ahli Sunna wal Jamaa. Kwa hivyo anasema Imam Malik, hadathani an Malik an Zaid bin Aslam, kutoka kwa Zaid bin Aslam an Ata bin Yasar, na hii ni riwaya ni sahih, anna Kaabul Akhbar, kwamba Kaabul Akhbar aqbala min ash-Sham fi rakbin, alitoka kutoka Sham na msafara, hatta idha kanu bi ba'dhi tariqi, na mpaka walipokuwa katika sehemu ya njia, nusu ya njia, wajadu lahma saidin, walikuta nyama ya mnyama ambaye anawindwa. Faaftahum Ka'bun biaklihi, Ka'b akatoa fatwa kuuambia huo msafara kwamba ni halali kula nyama ya mnyama huyo. Naam. Qala falamma qadimu ala Umar ibn al-Khattab bil Madinati, walipofika kwa Umar ibn Khattab katika mji wa Madina, dhakaru dhalika lahu, walimsimulia juu ya yale yaliyotokea katika msafara kule njiani. Faqala man aftakum bihadha, Umar akasema nani aliyekupeni fatwa juu ya jambo hili la kula yule mnyama? Qalu Ka'bun, wakasema ni Ka'b. Kwa hivyo hapa tunapata habari kwamba Ka'b alikuwa ni mufti katika zama za Umar bin Khattab. Qala fa inni kad amartuhu alaykum hatta tarji'u. Umar akasema ni sawa, kwa sababu mimi amartuhu, unaona inavyosema amartuhu, mimi nilimfanya yeye kuwa ni amiri wenu, alaikum hatta tarji'u, mpaka mtakaporudi. Kwa hivyo Kaabul Akhbar ambaye alikuwa ni Myahudi, ili ni kingwengwe Myahudi huyu, alisilimu katika zama za Umar, ambaye ni tabi'i, kaekwa kwamba yeye ni amiri na maswahaba wa Mtume walikuwepo zama hizo. Sijui kwa nini Umar alimchagua Kaab na akawawacha maswahaba wa Mtume waliokuwa qualified, ambao wamesoma katika madrasa za Qur'ani na Sunna katika kutoka kwenye midomo ya mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Huyu Kaab hata Mtume hakumuona. Thumma lamma kanu bi ba'd at-tariqi Makkah, na walipokuwa katika njia ya kwenda Maka, marrat bihim rijlun min jarad, walikutana na nani? Na jarad, yani nzige, na aina ya panzi hawa ni nzige, wanakuwa wanaliwa kule Warabuni. Fa aftahum Ka'b an ya'khudhuhu, Ka'b akawapa fatwa kwamba wanaweza wakachukua huyo nzige, fayaakuluhu, na wanaweza wakala. Hawa watu wanakwenda hija, manake ni swala hapa ni kwenda hija. Unapokwenda hija unatakiwa ule mnyama wa saidi, mnyama wa mawindo na ili, lakini Ka'b asema mnaweza mkala, na watu hawa walikushakuvaa ihram. Tuangalie riwaya inavyosema. Naam, falamma qadimu ala Umara, waliporudi kwa Umar bin Khattabi, dhakaru lahu dhalik, wakamtajia hayo yote yaliyotokea njiani. Faqala ma hamalaka ala an tuftiyahum bihadha, kitu gani ilikupelekea ewe Kaabu kutoa fatwa juu ya hili? Qala, akasema Kaabu, huwa min saidil bahri, huyo jaradi nzige ni katika saidil bahri, ni katika mawindo ambayo yanatoka baharini, kwa sababu Qur'ani inasema uhilla lakum saidal bahri, tumekuhalalishieni mawindo baharini, lakini ameharamisha Mwenyezi Mungu saidal bar, kuwinda katika ardhi. Sasa anasema Kaabu kwamba kuwinda huyo jarad ni katika nini? Ni katika saidil bahri. Qala wama yudrik, Omar akasema kilichokujulisha hayo ni nini wewe kwamba jaradi ni mawindo ya baharini? Qala ya amira almu'minin, akasema ewe amira almu'minin, Kaabu huyo sasa, walladhi nafsi biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko kwenye mkono wake, in hiya illa nasratun hut yansuruhu fi kulli amin marratain. Sasa nyinyi mnaona hapo kwamba hawa ni jarad, ni nzige, lakini Kaabul Ahbar ataka kuthibitisha, ataka kudanganya hapa, anamdanganya mpaka Khalifa Umar, na Khalifa Umar hakujua kwamba anadanganywa na akakubali swala hilo, na wale Waislamu tayari washalishwa nzige, naona katika hali ya nini? Katika hali ya ihram. Kwa hivyo akasema wama yudrika, kinakutambulisha nini kwamba hii ni Said al-Bahri? Qala ya amira al-mu'minin, akasema ewe amira al-mu'minin, walladhi nafsi biyadi, tena anaapa na hapa kwa yule ambaye nafsi ya Mungu iko mkononi mwangu, in hiya illa nasratul hut, yani chewa huyu au papa au nyangumi anakuwa ana sneeze, anaenda chafi, anasema huyu Kaabul Ahbar, yansuruhu kulli amin marratain, kila mwaka basi huyu hutapika labda au husneeze kwa pua kwenda chafya mara mbili kwa mwaka. Sasa angalia kuna uhusiano gani kati ya aljarad kama ni nzige, naona kundi hilo la nzige lilitoka wapi? Kwenye mdomo wa chewa au kwenye mdomo wa nyangumi, au ilikujaje labda, au wamechukuliwa kwa upepo baharini wale wakaletwa kule juu, hatuelewi. Kwa hivyo aliyekuwa anataka kutuelewesha katika maulama wa Ahlusunna wal Jamaa wanaoamini kwamba hawa nzige hawa ni kwamba ni matokeo ya kwenda chafya kwa nyangumi au kwa chewa, aje atueleze. Sisi tuwaona kwamba yote haya ni katika paukwa na pakawa za Kaabul Ahbar katika kutengeneza dhehebu lake jipya baada ya mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallama, kama Qur'ani ilivyosema kwamba Mwenyezi Mungu amejaalia maadui wa watu na kijini, maadui wa kibinadamu na maadui wa kijini baada ya Mtume, yuhi ba'dhum ba'dha zukhrufal qawli ghurura, wao kwa wao wanapeana hizi habari za uongo hizi, zukhrufal qawli ghurura. Na hawa ndiyo walivyokuwa katika zama, walianza katika zama za Umar bin Khattab, walijaribu katika zama za Mtume wakashindwa, lakini walikuja katika zama za Umar ndio wakaanza kuanzisha dhehebu hili jipya ambalo baadaye likaitwa Ahli Sunna wal Jamaa. Sasa tuende tumwangalie Imamu Tabari katika tarehe yake na namna gani amekubali kwamba Kaabul Ahbari na Mayahudi wengine walikuwa wakisambaza itikadi zao baina ya masahaba ambao ndio hao hao waliozichukua hizo itikadi zao wakazisambaza, ingawa wengine kidogo walikuwa macho wa kuweza kuzikataa katika zama za Umar bin Khattabi, lakini kwa sababu mtu huyu alikuwa tayari ameshapewa nguvu za dola, anaaminika katika dola, mpaka vitabu vya Al-Jarh wa Ta'dil vya Kiahli Sunna wal Jamaa vya kina Ibn Hajar al-Asqalani wanasema kwamba Kaabul Ahbar alikuwa ni thika. Sasa kama ni thika, ina maana kile alichokisema Kaabul Ahbar hawa watu wamekihesabu kwamba ni sehemu ya aqida za Ahli Sunna wal Jamaa, kinyume na ilivyo katika suala la Abdullah bin Sabai kwamba hajulikani mama yake wala baba yake wala alikotoka wala tarjuma yake haimo katika vitabu vya tarajim. Kaabul Ahbar anajulikana kwamba alitokea Yemen, mama yake ajulikanwa, baba yake ajulikanwa, alipoisha julikana, lini alisilimu ajulikanwa, alikufa katika zama za khalifa gani najulikana. Vitabu vimeeleza tafsili ya Kaabul Ahbar. Kwa hiyo tumsikilize alivyosema ni kitu gani, kama ilivyo katika tarehe ya Tabari juzuu ya kwanza ukurasa wa 65. Anasema nini? Fa amma al-khabar Al-akhar, ama habari nyingine, alladhi yadullu ala ghairi hadha al-ma'na, ambayo yathibitisha isiyokuwa maana hiyo ya mwanzo tulizungumza. Fama hadathani Muhammad ibn Abi Mansur, ni ile ambayo alinihadithia Muhammad ibn Abi Mansur. Qala hadathana Khalaf ibn Wasil, alinizungumzia huyu Khalaf au Khalaf au Khalaf ibn Wasil. Qala حدثنا أبو نعيم، التحدثية أبو نعيم عن مقاتل أو مقاتل عن مقاتل بن حيان عن عكرمة، كتوكا عكرمة قال بين ابن عباس ذات يوم، بين ابن عباس siku moja alipokuwa amekaa, izjaahu rajulun, alikuja alimjia mtu, faqala Ibn Abbas, akasema ewe ya Ibn Abbas, sami'tu al-ajab, nimesikia ajabu leo, min Ka'b al-ahbar au min Ka'b al-hibar au al-habr yadhkuru fi shamsi wal qamar, azungumzia kuhusu jua na mwezi. Hii ndiyo alikuwa akikaa yeye, kazi yake ni kutoa visa vya pauko pakawa, na visa hivi vya pauko pakawa ndivyo vilivyoingia katika tafsiri za Ahlusunna wal Jamaa na katika fiqhi za Ahlusunna wal Jamaa, kama tulivyoona katika suala la Saidul Bahri katika kitabu cha Al-Muwatta cha Imamu Al-Malik. Qala wa kana muttakian fahtafaza, Ibn Abbas alikuwa ametegemea sehemu fulani hivi akakaa vizuri. Thumma qala wama dhaka, umesikia nini kutoka kwa huyo Kaab? Qala zaima annahu yujau bishamsi wal qamari, amedhani huyo Kaabul Ahbari kwamba jua na mwezi vitaletwa siku ya Kiyama, yaum alqiyama, kaannahuma thawrani aqirani, kama ni madume ya ng'ombe mawili yaliyochinjwa, fayuqdhafani fi jahannama, vitatupwa katika moto wa jahannama. Naam. Qala Ikrima, akasema Ikrima, fatarat Ibn Abbas shaqqahu, yani Ibn Abbas akatetemeka hivi kidogo mwili wake, wa waqa'at ukhra ghadaban, akakaa akiwa amekasirika. Thumma qala kadhaba Ka'b, kadhaba Ka'b, kadhaba Ka'b thalatha marrat, akasema amesema uongo Ka'b, amesema uongo Ka'b, amesema uongo Ka'b mara tatu akasema hayo. Kisha akasema bal hadhihi yahudiya yuridu idkhalaha, akasema huu ni Uyahudi, hizi ni fikra za Kiyahudi, haya ni dini ya Kiyahudi, anataka idkhaluha fil Islam, kuyaingiza mawazo hayo na mafundisho hayo katika Uislamu. Haya ndio tuliyosema kwamba huyu bwana kaingiza mambo mengi katika Uislamu wa Ahli Sunna wal Jamaa, kwa sababu Ibn Hajar asema mtu huyu ni thika, pamoja na kwamba Abdullah ibn Abbas ambaye ni sahaba asema huyu ni muongo, lakini Ibn Hajar al-Asqalani ambaye ndiye muhakiki mkubwa katika ilmu ya jarh wa ta'dil asema Kaabul Ahbar alikuwa ni thika. Sasa Ahli Sunna wal Jamaa ilikuwa wachague mawili, kama kweli ni Ahli Sunna wangechagua kauli ya nani? Ya Ibn Abbas ambaye ni sahaba, kwa sababu wao wanajidai sana kwamba wanafuata masahaba, lakini wamechagua kauli ya Ibn Hajar kuonesha kwamba kauli ya Ibn Hajar kwa wao ni bora zaidi, kauli iliyosema kwamba Kaabul Ahbari ni thika, ni mwaminifu, ameaminiwa. Huu ndio msiba wa hii dini au wa hawa watu wanaofuata dhehebu wanaloliita Ahli Sunna wal Jamaa. Naam, Allahu ajal wa akram min an yu'adhiba ala ta'atihi, Mwenyezi Mungu ametakasika zaidi na kuadhibu vitu ambavyo vinatii amri yake. Alam tasma'u qawla Allahi ta'ala, kwani hujasikia wewe Ikrima kauli ya Mwenyezi Mungu inayosema wasakhara lakum shamsa wal qamara daibain, yani mwezi na jua vimesakhirishwa kwa wanadamu. Kwa hivyo vinatembea kwa taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa vipi Mwenyezi Mungu aje aviingize katika moto wa Jahannam? Haya ndio mawazo Kaabul Ahbari ilitaka kuyaingiza katika Uislamu, na huyu mtu anaambiwa ni thika. Kwa hivyo kama mtu huyu ni thika kama alivyosema Ibn Hajari, ina maana hatujui ni mambo mangapi ameingiza katika dhehebu hili la Ahlus Sunna wal Jamaa. Naam. Kisha akasema Ibn Abbas, fakaifa yu'adhibu abdaini yuthna alayhima, vipi Mwenyezi Mungu awaadhibu waja wake wawili hawa mwezi na jua baada ya kuvisifu, innahuma daibani fi ta'atihi, kwamba viko salama vinadumu katika kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala thumma starja'a miraran, kisha Ibn Abbas istarja'a akasema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na sisi tunasema inna lillahi wa inna ilaihi raji'una kwa maulama wa Ahli Sunna wal Jamaa waliosema kwamba Kaabul Ahbari ni thika, kwamba ni mwaminifu, kwamba riwaya zake inapaswa kuaminika. Kwa kumalizia, tuangalie nini imamu wa Ahli Sunna wal Jamaa katika fani Ya Aljarh wa Ta'dil Alhafidh Shihabuddin Ahmad bin Ali ibn Hajar Al-Asqalani Ash-Shafi'i aliyekufa katika mwaka 852 Alhijri, asema katika ukurasa wa 461 wa kitabu chake Takribi Tahdhib, anasema juu ya Kaabul Ahbari. Ndugu zangu Waislamu, sikilizeni vizuri. Asema jina lake huyu ni Kaab bin Mati Al-Himyariy. Asema huyu ni Abu Ishaq al-Maruf bi Kaab al-Ahbar. Jina lake ni Abu Ishaq na ni maarufu kwa jina la Kaab al-Ahbar. Asema ni thiqatun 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 thiqatun, yani ni mkweli, ni mkweli, ni mkweli. Min thaniya mukhdarim kana min ahli al-Yaman, huyu ni katika tabiina, atoka Yemen. Fasakana Sham, akakaa Sham. Mata fi akhiri khilafati Uthmana, alikufa mwisho wa ukhalifa wa Uthman. Wakad zada ala al-mi'a, alikuwa zaidi ya miaka 100. Walaisa lahu fil Bukhari riwaya, hana riwaya katika Bukhari, illa hikayatun li Muawiyati fihi, isipokuwa kuna habari za Muawiya juu yake huyo Kaabul Ahbari katika al-Bukhari. Walahu fi Muslim riwayatun, na katika Sahih Muslim kuna riwaya yake, riwaya zake li Abi Huraira, kutoka kwa Abi Huraira anhu. Kwa hivyo Abu Huraira akachukua kwa nani? Kwa Kaabul Ahbar, min tariq al-A'mash, kwa njia ya A'mash, an Abi Saleh, kutoka kwa Abi Saleh. Sasa mje mtuambie hala kwamba dhehebu lenu nini ni dhehebu la Kiislamu, wakati mliochukua mafundisho yenu ni Mayahudi na Manasara, kama tulivyoeleza katika audio hizi na ushahidi wa vitabu insha Allah. Kwa hivyo nikutakieni kila la kheri. Tunaendelea kueleza kwamba dhehebu la Ahli Sunna wal Jamaa ni dhehebu lililoanzishwa na kuathirika na mafundisho ya Mayahudi na Manasara na si dhehebu la Kiislamu. Maana yake akida zao zote muhimu zimetoka kwenye midomo ya Mayahudi na zinasadikiwa na Biblia iliyoko hivi sasa, Biblia ya Manasara na ile ya Mayahudi, kama tutakavyokuona katika darasa hizi zinazoendelea insha Allah. Nikutakieni kila la kheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.